Nawauliza ndugu zangu watu wa Malindi na Kilifi na Pwani, munasema tuungane ama tutengane? Tuungane jameni. Si inasemekana umoja ni nini? Si umoja ni nguvu? Ndio munaona tunasimama hapa pamoja leo. Tulikuwa mirengo tofauti tofauti wakati wa uchaguzi, lakini leo tunasimama pamoja kwa sababu ni ya muhimu kusimama pamoja ndio tuweze kukabiliana na changamoto za taifa letu la Kenya tukiwa sote pamoja. Tuwe na nguvu ya kutosha kusukuma msukumo wa kubadilisha uchumi wa taifa letu la Kenya, kuzalisha ajira, kuunganisha stima, kujenga mabarabara, kuhakikisha kwamba vijana wetu wanapata ajira. Hiyo ndio ya muhimu kwetu sote kama viongozi. Na nawauliza jameni, tuungane. Watu wa Kilifi, mnakubali tuungane? Hebu nione wala wanasema tuungane, mnakubali tuungane? Mnasema tuungane, sio? Tutembee pamoja. Tutembee na huyu Mung'aro wenu huyu. Tutembee na Hassan Joho. Tutembee na huyu Amina Mnyazi. Na Matumbo je? Tutembee pamoja na hao wangwana wote. Hebu nione wala wanasema tutatembea pamoja. Sawa sawa. Mnasema tutembee pamoja na tujenge Kenya moja na tushughulike na mambo ya maendeleo ya taifa letu tukiwa sote pamoja. Sikizeni watu wa Kilifi na watu wa Pwani, pale nyuma mulijihisi ya kwamba mulisahaulika, ati mulibaguliwa, mukawachwa nyuma. Mimi nataka nisimame hapa niwaambie, hii serikali tumetengeneza ni serikali ya kuunganisha Wakenya wote, na mimi nataka niwahakikishie hamutabaki nyuma tena, hamutabaguliwa tena, hamutatengwa tena. Tutatembea pamoja ili tuhakikishe ya kwamba Pwani Kilifi haibaki nyuma. Mnanisikia jameni? Mimi nasema hamutabaki nyuma tena, hamutabaguliwa tena. Na hata mkitamani kubaki nyuma, hatutawaruhusu mubaki nyuma. Tutawalazimisha mpaka tutembee pamoja. Ala, kwani nyinyi mmependa kutaka kubaki nyuma siku zote? Eh? Mnataka kuendelea kubaki nyuma? Mimi nataka niwaambie, sikizeni vizuri. Safari hii, mupende msipende, hatuwezi kuwaruhusu mubaki nyuma tena. Sote tunatembea kwa pamoja ndio tujenge Kenya ambayo sote tutajivunia. So watu wa Kilifi, mimi nataka niseme asante sana. Bado niko na shughuli mingi. Nataka kwenda kuanzisha mambo ya affordable housing leo. Nataka niende pia nianzishe barabara, kwa sababu barabara ni ya muhimu katika pwani hii. Wakati tunajenga stima Kenya, tunajenga hii pwani yenu. Wakati tunaunganisha mambo ya affordable housing, vile vile inaendelea hapa. Wakati tunajenga barabara, hivyo hivyo lazima iendelee hapa. Ndio tuwe na usawa, Kenya iweze kwenda mbele kwa pamoja. So asanteni sana, tuko na viongozi wengi. Sawa? Mimi kwanza nataka nimuulize ndugu yangu Mheshimiwa Gideon Mung'aro aweze kutusalimia. Wapi nduru ya governor?
Haya, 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 Kilifi hoye! Sabaki hoye! Haya, tusalimiane kwa hewa watu wa Sabaki, Malindi, Kilifi. Asanteni. Basi Mheshimiwa Rais, wacha nichukue nafasi hii kwa niaba ya watu wa Kilifi nikukaribishe hapa Sabaki kufungua mradi huu muhimu ambao umefungua hivi leo. Watu wa Kilifi, Mheshimiwa Rais, kama ulivyosema, hii Kilifi County ndio kaunti moja katika Kenya, ukiuliza PS wa stima atakwambia ndio kaunti ambayo inakuwa kwa haraka zaidi, inahitaji power kushinda kaunti nyingi za Kenya. Kwa hivyo kufungua mradi huu leo hapa na kuona pale kwa Rahamani, Mheshimiwa Rais, kwamba hivi karibuni pia Chakama itawetwa solar grid, Bombi, Kirepwe na huku kwengine, ni kuonyesha kwamba Kilifi itaenda mbele na maendeleo kwa sababu itakuwa na stima. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais, kama ulivyosema, hapa Sabaki, hiyo Milalani, Moi, Mshongole, nini inaitwa.